Tumekuja hapa tumebaini kwamba mitambo mitatu tayari imekamilika. Tumebakiza mtambo mmoja ambao kasi yake ya kukamilishwa tunaiona inaenda vizuri. Tunaipongeza serikali kwa jitihada hizi zinazozifanya na uwekezaji huu ambao unaenda kulisaidia taifa kuondokana na changamoto ya umeme, lakini vile vile kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Tunazo mashine nne, kila moja inazalisha megawati 45, lakini kwa sababu tunachanganya na mtambo mwingine wa kuzalisha kwa kutumia maji tutapata megawati nyingine kama 9, kwa hiyo jumla zitakuwa megawati 185. Pesa inayotumika hapa mpaka mradi ukamilike itakuwa ni dola milioni 188. Bado tunayo mahitaji makubwa sana ya umeme, hatujajitosheleza. Kwa hiyo kupatikana kwa mradi huu na kukamilika kwake, tunaamini utachochea katika zile jitihada za Mheshimiwa Rais kuendelea kuongeza upatikanaji wa umeme na kuwezesha maendeleo mbalimbali kwenye maeneo ya viwanda vidogo na vikubwa na maeneo ya kijamii kuweza kupata umeme ili tuweze sasa kuendelea kufurahia mema ya Tanzania.
Mradi huu tuliuanza mwaka jana na ulianza muda, lakini tulianza kuumalizia mwaka jana ili kutatua changamoto ya upungufu wa umeme. Tunapenda kusema kwamba mpaka sasa mitambo mitatu kati ya minne ya mradi huu imeshaingia kwenye grid na kuzalisha umeme, na mtambo wa nne wa mwisho tunautegemea kukamilika ifikapo mwishoni wa mwezi wa Aprili. Mtambo huu ukikamilika, jumla utakuwa na megawati 185. Sasa hivi kuna megawati 135 ambazo tayari zinaingia kwenye grid. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wateja wetu na wananchi kwa uvumilivu wakati tunatengeneza mitambo hii, lakini kwa kipekee wafanyakazi wenzangu kwa kazi ngumu wanayoifanya, lakini yenye kuleta matunda na mafanikio kwa taifa letu.
Sisi kama wabunge kwanza tunaipongeza serikali, hasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu mradi huu ni wa muda mrefu.
Nimefurahi sana leo kufika katika kituo hichi cha Kinyerezi 1. Ni ukweli usiopingika kwamba tunatambua kwamba nchi yetu umeme zaidi ya 60% unatokana na gesi. Kwa hiyo tunafurahia tukiona kwamba serikali inaweka mkazo mkubwa sana kutekeleza mradi huu, na tunaisi mradi huu ukamilike ndani ya wakati.